Naam, tutakuletea taarifa zaidi kuhusiana na mafuriko vile vile mvua katika taarifa zetu za saa 3 usiku. Naam, tusonge mbele. Mkutano mkubwa ulioratibiwa kufanyika katika kaunti ya Embu ukiongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki umeahirishwa ghafla kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Ila katika kaunti ya Narok, wana ODM chini ya vuguvugu la Linda Ground waliendelea na kushambulia muungano wa upinzani wa Linda Mwananchi. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji huko Kwale, viongozi wameshtumu baadhi ya wanasiasa wanaoshirikiana na Waziri Ali Hassan Joho wakionekana kutounga mkono azma yake.
Mkutano wa kuuteka mlima na haswa kaunti ya Embu umekosa kufanyika leo hii kutokana na mvua kubwa. Naibu Rais Kithure Kindiki aliratibiwa kuwa maeneo hayo siku moja baada aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kukita kambi kaunti ya Meru. Na huko Narok katika uga wa Melelo, vigogo wa ODM na haswa vuguvugu la Linda Ground walinoa ndimi zao na kuendelea kuushambulia upinzani pamoja na wasimu wao wa ndani wa kundi la Linda Mwananchi wakiongozwa na katibu mkuu Edwin Sifuna.
Kwa hivyo tunataka tu heshima kwamba sisi jinsi baba alivyoweka hii mkataba, na hii ni 10 point agenda tunaangusha sasa, na sasa mashinani wanajua kuangusha hata kutushinda chea.
Lakini kuna wale ambao wanasema ati siku ya leo hii association ya UDA na ODM ati imeisha. Haijaisha. Hii tulisema tunajipanga mpaka 2027.
Ndio tusikubali vifaranga vingine vya siasa zikuja Narok kuseme zinakuja kuzungumza maneno ya ODM ama namna gani? Sisi ndio tunajua ile shida ambaye tuko naye.
Siasa za ukanda wa pwani na za nani anayestahili kuwa naibu rais nazo zilisheheni katika hafla ya kupeana basari katika kaunti ya Kwale. Gavana wa Kwale Fatuma Achani akiwashutumu baadhi ya viongozi kwa kufanya kazi na waziri wa madini Ali Hassan Joho kuwa hujumu, wakisisitiza kuwa kiongozi wanayemtambua eneo hilo ni Waziri Salim Mvurya.
Mtu aite mkutano hapo Gasi, alafu deputy president aje yanakatokatwe. Kama mtu yajisikia kingpin wake yuko Mombasa, avuke feri avie.
Tupigishe magoti tena. Tulitoka huko kitambo na hatuko tayari kurudi. Mko tayari kurudi kina mama?
Hayo yakijiri, mvutano ndani ya serikali pana unaonekana kuendelea kushika kasi, huku mjadala wa naibu rais ukionekana kuibua mgawanyiko taifa linapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Tobias Chanji, KTN.